Taarifa ya Pacome Zouzoua hatimaye imetoka baada ya kupata shida kwenye mchezo dhidi ya JS Kabylie. Je, ni taarifa gani hiyo ambayo imeweza kutolewa kwa upande wa klabu ya Yanga? Na kama unavyofahamu, bado siku 13 pekee kuifikia dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa tarehe 1 mwezi wa 3, na dabi yenyewe taarifa imetoka inachezwa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, dimba ambalo Yanga walikuwa wanalitumia kwenye michuano ya kimataifa. Wapinzani wao Simba wao walikuwa Benjamin Mkapa. Je, kipi kitajiri na taarifa gani hiyo ambayo imetolewa kumhusu Pedro Pacome Zouzoua fundi kutoka Ivory Coast? Langu jina ni Aloisi Sagara, niko na Florence Lenatus. Tunaanza hapo, tutafika hadi mwisho kumzungumzia Pacome Zouzoua na taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Yanga. Lakini taarifa njema zaidi ambayo natamani kukujuza hivi sasa inatoka Tanais, mabingwa wa kutengeneza na kusambaza pool table. Anapatikana Mabibo karibu na Riverside hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza kujipatia pool table yako ukaweza kuenjoy zaidi. Namba za simu zinapita hapo chini, unaweza kuwatafuta mkafanya biashara hiyo ukajipatia pool table kutoka Tanais. Florence Lenatus.
Kwa vizuri.
Yes, kuna taarifa njema bwana imetolewa mitaa ya Twiga na Jangwani kwa maana ya Yanga baada ya Pacome.
Twiga ya Yanga ilitoka wapi Twiga?
Twiga. Sasa hapo mpaka tuchimbe chimbe kidogo. Juzi hapa Twiga na Jangwani kuna uhusiano upi?
Twiga na Jangwani, yani Tuna uhusiano gani na Yanga?
Tutatafuta hapo. Maana huku Simba si mnyama anafahamika.
Sawa.
Sasa huyu Twiga huyu wa Jangwani alitoka wapi? Tutakuja huko.
Umezungumzia story ya Simba. Sasa hivi jambo la kushangaza kidogo.
Yes.
Mashabiki wa Simba wana furaha sana kuliko mashabiki wa Yanga. And I don't know. Yani
Tarehe 1 sio mbali.
Sawa, tuendelee.
Nimeanza na taarifa ya Pacome Zouzoua. Kama unakumbuka kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa dhidi ya JS Kabylie alipata shida, changamoto baada ya kufanyiwa madhambi ambayo yalipelekea Yanga kupata bao la kwanza kwa mkwaju wa penati. Aliumia bega, na taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kuwa Pacome Zouzoua hakupata shida kubwa sana na yuko available, yuko fiti kwa ajili ya mechi ya dabi ya tarehe 1. Na baada ya kuumia vile, kuna watu walianza kupata mashaka, wakaanza kupata hofu na wasiwasi mkubwa, itakuwaje? Zimesalia siku 13 kuelekea dabi ya Kariakoo. Taarifa iliyotoka ni njema kuwa Pacome yuko safi, Pacome yuko freshi kuwavaa Simba tarehe 1.
Na kwa kuongezea hapo, taarifa ni kwamba alipata tu changamoto ya kawaida, na yote ni kutokana na kwamba ukimwangalia Pacome kwenye ile moment, wakati ambapo alikuwa anaukimbilia ule mpira kabla ya kufanyiwa yale madhambi, alikuwa ametumia energy yake mpaka ya mwisho.
Yes. Yeah. Kwa maana ile speed aliyokwenda nayo kuwahi mpira
Ile speed yake ilikuwa ni ya mpaka ya mwisho, and kwa sababu ni professional player, alikuwa anajua anachopaswa mimi kukifanya hapa ni kimoja tu, wewe gusa tu mpira.
Yeah. Kugusa mpira.
Ukigusa mpira huyu atadelay, kisha delay atagusa miguu.
Miguu.
Lakini sasa ndio maana unaona namna ambavyo alitoka hewani mpaka akaenda akatua chini, isingekuwa rahisi kwa yeye kuendelea na mpira kutokana na ile force ambayo alikuwa nayo.
Yes.
So
jambo ambalo lilipelekea kudondoka bila balance.
Yani hakukuwa na balance nzuri. Kwa hiyo ni taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga kwamba alipata tu shida ya kawaida, inarekebishika haraka haraka, then atarudi katika hali yake ya kawaida.
Yes.
Na dabi nadhani ndio story kubwa, kwamba siku ya Machi 1 ambapo Mwenyezi Mungu akitujalia itakuwa ni saa 2:15 usiku, ndio muda ambao Young Africans wameweka na bodi ya ligi wakauthibitisha kwamba itachezwa mchezo wa dabi ya Kariakoo kule New Amaan Complex visiwani Zanzibar.
Yeah. Tarehe 1. Yes. Yeah.
Kwa Peodoh Pacome Zouzoua, of course sio mchezaji ambaye unatamani kumuona anakosekana kwenye dabi. Hii sio kwa mashabiki wa Yanga tu, hata kwa sisi tunaopenda mpira. Peodoh Pacome Zouzoua sio mchezaji ambaye unatamani kumuona anakosekana kwenye dabi.
Na amekuwa na bahati ya kuwa na kiwango bora zaidi anapocheza dhidi ya Simba.
Mimi huwa natamani sana kuwaona wale wachezaji ambao ni mastar.
Yes.
Yani ambao wanatajwa kama wachezaji wazuri, bora kwa Simba na Yanga. Zinapofika swala la wao kukutana, basi wanakuwepo wote kwa pamoja.
Kwenye dabi.
Yani nataka huyu awe na full squad yake, huyu ana full squad yake. Asitokee mtu akawa ana majeraha. Nataka wote muwe vizuri.
Yes.
Alafu mkaone klasi ya mtu mmoja baada ya mwingine inakuwa vipi. Though dabi ya Kariakoo ina kismati chake. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa wanafanya vizuri kwenye dabi.
Yes, yeah.
Yani jina lake linaanzia pale.
Yeah.
Lakini ile tunaita form yake tu. Sio klasi yake.
Yes.
Form yake unaiona pale kwamba form yake bwana hiyo siku ilikuwa nzuri, that's why ameonekana kuwa mchezaji mzuri. Okay, yeye ndio man of the match.
Yeah.
Lakini when it comes to a class, ana klasi tu ya kawaida. Na baada ya pale unamuona tayari anakuwa mchezaji wa kawaida tu.
Ila kwa klasi ya Pacome kwenye michezo ya dabi ya Kariakoo ni mtu ambaye ana klasi na hana form.
Na nilikuwa nakuja huko.
Yani amekuwa na klasi bora dhidi ya Simba.
Yeah, ni mchezaji ambaye kasha prove.
Yeah.
Nadhani goli la kwanza lilifunga ile Simba anafunga goli 5-1 kupitia mkwaju wa penalty, though alikuwa na opportunity pia ya kufunga goli lingine.
Yes.
Baada ya hapo nadhani alikuja akafunga sasa kwenye ile dabi ambayo 1-0 ile, si ndio? Maana ile second derby walivyorudiana Yanga alishinda 2-0, alifunga Aziz Ki pamoja na Gede.
Yes.
Afu ikaja walivyokuja wakarudiana tena, kwa maana walivyokutana msimu uliotoka kumalizika, Yanga game ya kwanza alishinda.
Yeah.
Baadaye game ya iliyofuata ilikuwa ya maamuzi
Ile ya 2-1 alifunga yeye pamoja na Mzize.
na Mzize. Afu game ya Magajamii tena akafunga.
Yes. Ngao ya Jamii kafunga tena.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unatamani kumuona kwenye dabi kulingana na klasi ambayo yuko nayo.
Yeah.
Mmoja mchezaji ambaye huwa anafanya dabi iweze kuvutia sana kwa namna moja nyingine. Though Pacome Zouzoua sijajua kama wengine wanamchukulia kama mchezaji wa kawaida sana, lakini kwangu mimi nawachukulia wale wachezaji ambao wana madhara. Yaani Pacome ni mmoja mchezaji ambaye muda wote yule anaweza akakudhuru uwanjani. That's why kuna muda unaweza ukamuona sio kwenye fomu nzuri, lakini mwalimu anaendelea kumwamini.
Yes, yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza uwepo wake tu wewe kikosini ni tishio kwa wapinzani.
Yeah. Yes, yeah.
Yaani uwepo wa yeye kikosini ni tishio kwa wapinzani. Inawezekana kweli hana faida wakati fulani uwanjani, lakini mchezaji ambaye huwa unamuona kama hana faida, ila wote tunamjua ni top classic player, anapokuwa uwanjani unaona kama vile mbona kama leo jamaa hayupo uwanjani, waogopa sana, kwa sababu huwa wana tabia ya kuwa yani tunasema huwa wana tabia tunasema you just play like a naive, yani kama neno fool tuseme, kama mjinga fulani, ni kama Lionel Messi.
Yes. Yeah. Yeah. Ili kuwadaa wapinzani wasimtolee macho muda wote.
Ni kama yani kama Lionel Messi.
Yeah.
Yani Messi sio mchezaji ambaye unaweza ukaspot hivi uwanjani ukamuona Messi yupo hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Unaweza ukasema ah, leo Messi hayupo kwenye fomu nzuri.
Yeah.
Lakini trust me, inaweza ikatokea moment moja tu ukashangaa Messi ndo amekuwa sababu ya ile moment wewe, yani wewe kulia kupitia ile moment.
Kama kusababisha au hata kufunga pia.
Yep.
Yes.
Sasa uhatari wa mchezaji kama Pacome muda mwingine, yani kwa nini walimu huwa wanawaamini wachezaji kama hawa?
Yeah.
Ndio maana nikakwambia kuna muda nyie mnaweza mkawaona hawapo kwenye fomu nzuri, lakini uwanjani, lakini hadi una suggest kwamba umtoe, lakini unashangaa mwalimu anambakiza. Ni kwa sababu huwa wana tabia ku play as a naive, yani kama watu fulani ambao wanajifanya wajinga wanapokuwa uwanjani, lakini anatumia ile moment kuangalia wapi ambako kuna weakness, wapi ambako kuna strength.
Anajifanya zuzu hivi. Yeah.
Sio kama unanielewa vizuri.
Yes.
Hilo ndo tactical intelligence yenyewe tunaizungumza. Yaani wakati nyie ambapo mkiwa mnacheza, wengine wanapambana na nini, nyie hamuoni mchango wake, mnasema ah, huyu leo amekuwa anafanya vitu vingi ambavyo haviisaidii timu. It's okay. Lakini trust me, kuna muda yeye anatumia hiyo nafasi kuangalia wapi ambako naweza nikafanya jaribio langu au wapi ambako naweza nikafanya tukio hawa watu wakaathirika.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri? Ndio maana baadhi ya walimu huwa wana tabia ya wakiwa wanacheza ile tunasema wakiwa wanafanya ball possessions, huwa anawaita wale wachezaji wake anaowajua wale wazuri, yani anajua huyu huyu yuko vizuri, yuko vizuri, then anawapa maelekezo.
Yeah. Yeah.
Moja ya kitu ambacho nilijifunza huwa wanafanya nini? Huwa ni walimu tayari wamesha study na kuangalia maeneo ambayo wameshaona kuna weakness, anawaambia nendeni kule kule ambako kuna kule kule ambako kuna weakness.
Kuna weakness. Mka-exploit zile nafasi. Yeah.
Ndio maana watu wanasema ah, angalia wamekuwa overload sana sehemu moja. Yaani wako upande wa kushoto wote wachezaji.
Yeah.
Sasa hii ni ngumu Yanga kupata goli, lakini ndiko ambako mwalimu ka spot huku kuna weakness.
Kuna weakness, yeah.
Si unanielewa? Mkienda wote huku mtabeba concentration ya wale waliopo, lakini pia hata hawa wengine watakuwa wana concentrate zaidi na nyie. Tayari kuna isolated player mmoja ndio huyo anakuja anawadhuru. Yes, of course mchezaji anaweza siwe na fomu nzuri, lakini ogopa sana wachezaji kama Pacome ambao fomu yao na klasi yao tunaijua.
Yeah. Yeah.
Sio, unanielewa eh? Yaani afanyi vitu kwa kubahatisha. Hiyo time ambayo wewe unamuona kama vile ah, mbona kama leo Pacome yuko vizuri, trust me. Inawezekana ndio time mbaya sana kwa wapinzani, kwa sababu ni muda mzuri ambaye yeye anautumia vizuri kuwastadi hawa wapinzani wapo katika yani engo gani ambayo yeye kashaiona hii ni weakness, nikiitumia hii timu yangu inapata ishike.
Matokeo.
Kwa hiyo ndio hiyo hiyo weakness anaitumia, Yanga wanapata magoli. Of course kuna siku pia anakuwa na fomu ambayo sio nzuri. Tunasema sasa leo Pacome game imemkataa, hata research zake, hata nini alichokifanya game imemkataa.
Kaamka vibaya leo. Yes.
Kwa hiyo mpaka unaona mwalimu amesuggest tumtoe, kashaona hata tactical intelligence ya mchezaji wangu leo ipo down sound.
Iko down, yeah.
Kwa hiyo ni bora nitafute mchezaji ambaye anaweza akaingia tu, asifanye kama yeye, lakini akatimiza majukumu mengine ambayo yanaweza kuisaidia timu.
Mechi ya juzi dhidi ya JS Kabylie ni mchezaji ambaye alikuwa ni ame stand out kati ya wachezaji wote wa Yanga kabla yeye kuja kutoka, na Yeye moment yake ya kuja kusababisha penati ndio moment ambayo baada ya kupata lile bao Depo alipofunga ndio bao ambalo lilikuja kuitoa Yanga usingizini, na Yanga ikaona kwamba it is possible tunaweza kupata bao jingine na jingine na jingine zaidi. Tukawa tumemaliza mchezo. Pacome tukawa tunatazama mchezo, nikasema baada ya Pacome kuumia kuna mchezaji ambaye alitakiwa pia stand out kuja kuendeleza kitu ambacho alikuwa anakifanya Pacome Zouzoua. Nadhani alikuja kucheza upande kule, alikwenda kucheza Allan Okello, kitu ambacho alijaribu kufanya kwa kiasi chake, lakini bado alikuwa hajafit kwenye vitu ambavyo alikuwa anavifanya Pacome. Pacome mpira unaanza ule upande alikuwa anasogea mabeki wawili watatu, anawabit, anaondoka, kitu ambacho kwa kinaleta nafasi au kinaacha magaps kwenye eneo la kati cha Dube kukimbia kwenye nafasi, Depu pia kukaa kwenye nafasi nzuri kutokana na uhatari wake huo. Lakini kabla ya hapo mchezo wa nyuma, huyu Pacome ni mchezaji ambaye pia alikuwa ameshambuliwa sana. Tukakaa hapa tukasema huyu Pacome ambaye tunamshambulia tumemwona hivi kwa sababu ya leo mechi ilikuwa imemkataa, hasa kutokana na approach ya mwalimu jinsi ambavyo aliiseti timu yake kwenda kucheza dhidi ya FAR Rabat. Lakini juzi au jana kageuka kuwa msaada mkubwa, ndo kawa mtu ambaye alitoa Yanga usingizini baada ya kujitosa yeye, kaenda kuumia kwa ajili ya timu, ila penalti ambayo ilikuja kufungwa na Depo Yes, ndio ilikuwa imetengeneza nafasi kama ile pale.
Sio mara ya kwanza Pacome.
Kwa hiyo tunapomzungumzia Pacome tusiwe tunamaliza maneno. Hiyo pia inatoa somo kwamba kwa wachezaji ambao wanakuwa na daraja la juu au hata kama ni daraja la kati, lakini wanakuwa na consistency nzuri, tusiwe tunatoa maneno kwa kujimaliza. Sasa assume mtu ambaye alijimaliza baada ya kumtazama Pacome dhidi ya FAR Rabat ugenini, kwa performance ya jana Pacome alivyocheza mpaka anakuja kupata majeraha na kutoka nje, atakuja kumzungumzia vipi? Kwa hiyo wachezaji ambao wanakuwa na daraja la juu tusiwe tunatoa maneno kwa kujimaliza, kwa sababu ni mchezaji ambaye game ikimkataa kuna vitu vingi, aidha ameamka vibaya kama tunavyosema, au game approach ya mwalimu, au quality ya wapinzani ambao amekutana nao. Hizo zote ni factors ambazo zinaweza kumfanya mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa akaonekana ameperform kawaida kabisa kwenye mechi.
Sawa, na umemzungumzia vizuri Pacome kama team playmaker wa Yanga. Na of course ndo mchezaji ambaye kwa sasa hivi ni kama ndo anawaelewa zaidi wachezaji ambao anacheza nao kwenye eneo la ushambuliaji. Pacome. Ukitaka kuelewa hilo, angalia game ya jana dhidi ya JS Kabylie ambacho kiwatokea Yanga baada ya yeye kutoka. Yaani ni kama vile kuna creativity ambayo unaiona imepungua. Yaani ukiingia, yani kama uliangalia game kuanzia mwanzo ilivyoanza mpaka Pacome anaondoka, unasema kuna kitu ambacho kimepungua hapa mbele. Kitendo cha mwalimu kucheza na two strikers. Hawa hawatakiwi kujihudumia sana. Yaani hawa wanatakiwa kuhudumiwa.
Wapewe huduma.
Ukiwahudumia ndipo ambapo game plan ya mwalimu itafanikiwa kwenye eneo la mbele. Ndio maana akawepo mtu kama Pacome. Kwa hiyo ukiangalia Pacome alikuwa, yani Pacome ni alikuwa anajua kucheza na Depu, nicheze naye vipi?
Dube.
Dube naye nicheze naye vipi? Allan Okello nicheze naye vipi? Kwa hiyo yani ni mtu ambaye tunasema grease, grease ambayo ukiweka inalainisha kila kitu.
Max. Grease, yeah. Kilainishi.
Kwa hiyo kuna muda mwalimu anaweza akawa ametengeneza squad yake nzuri, ila anahitaji mtu ambaye anaweza akainterpret kila ambacho Kama unakumbuka story ya Guardiola anaenda kumchukua huyu Sergio Busquets kutoka Barcelona B kumleta juu.
Mpango kazi wa mwalimu.
Ni kwa sababu Guardiola amepewa Barcelona, afu hapo katikati kulikuwa na story ya yeye pamoja na Jose Mourinho ambaye baada ya kocha mkuu aliyekuwa Barcelona alihitaji kuachia ngazi. Barcelona wakawa wanatafuta kocha mmoja kati ya Jose Mourinho na Pep.
Pep Guardiola.
Watu wakawa surprised kumuona Barcelona wamemchukua Pep wakamwacha Jose ambaye tayari alikuwa ameshafundisha Porto.
Ana experience, yes, yeah.
Sasa ndo hapo ambako watu wengi huwa wanasema hasira za Jose Mourinho zilianzia pale na kuanza kujiita the special Sana zilianzia pale kwa Jose Mourinho.
Kuichukia Barcelona.
Sasa kwa Guardiola kipindi amekabidhiwa Barcelona akawa ameitengeneza katika muundo ambao yeye anaujua, kwa maana muundo mzuri wa tunasema tic tac soccer. Lakini changamoto ikaja, kuna mtu ambaye ni kama anashindwa kuinterpret, yani imebaki mtu mmoja tu ambaye anaweza akatafsiri kile ambacho mwalimu yuko nacho kichwani.
Yani kama mchezo wa draft au chess ndo kete ya ushindi.
Yani huyu ndio kete ya ushindi. Kwa hiyo baada ya kumpata Sergio Busquets akamrahisishia kila kitu. Kwa hiyo yule ndo akaja although alikuta changamoto nyingi sana. Sasa ukija kwa Pedro Gonçalves, yani kuna muda eneo lake la ushambuliaji ili muone linafanya vizuri, linamhitaji zaidi Pacome Zouzoua. Kwa sababu Pacome ndio interpretation ya nini ambacho Pedro Gonçalves amekiandaa kukifanya katika eneo la ushambuliaji. Kama umeshasoma vizuri. Kwa hiyo mpaka mwalimu anampa jukumu hilo mchezaji, ni kwa sababu amesha note class ya mchezaji iko vipi na form yake pia Kwa hiyo class yake ni temporary, form ndo inaweza ikabadilika.
iko vipi.
Ndio maana nikakwambia mfano mzuri kwamba ukimuona mpaka Pacome ametolewa uwanjani kwenye game, Sio kwamba mwalimu amekosa option, ila ni kwa sababu tayari mwalimu ameshaona mchezaji wangu leo tactical intelligence yake iko down sana.
Yeah.
Yani kuna vitu tu ameshaviona, scanning yake, position yake, timing yake, tunasema ile ya game understanding yake unaiona leo iko down sana. That's why unamuona akishika mpira unashangaa kwa nini ana dribble wakati nafahamu kabisa huyu akishashika mpira ameshajua weaknesses za wapinzani ziko wapi.
Yeah.
Kwa hiyo kishaanza kuona moments kama hizo unasema there is a problem somewhere. Huyu leo hayupo kwenye form yake. Kwa hiyo ukimwona mwalimu amembakiza mpaka dakika 90 nyewe mnapiga kelele, jua mwalimu anaona, sababu ni mchezaji ambaye yeye anafahamu kwamba class yake iko hivi, namjua huyu asipokuwa na mpira namjua, akiwa na mpira namjua.
Yeah. Namjua pia. Yes.
Kwa hiyo mpaka unaona amemtoa, ujue mwalimu kuna vitu ambavyo amazing, hasa ile tactical intelligence yake ambayo inamtofautisha yeye na wachezaji wengine. Ameshaona kwamba leo iko down sana.
Vipi? Yeah.
That's why hebu toka, hasa wakati ambao unasema anatakiwa atoke, anatakiwa atoke, ukaona mwalimu naye amefanya hivyo, basi jua ameona hicho kitu. Ila kuna muda anaweza mtu mwingine anaweza kuuliza swali, kuna muda anatolewa ni kwa sababu pia ya energy yake labda imepungua, mwalimu anaona wewe tumbadilishe, maybe tutunze energy yake, tayari game ishakuwa upande wetu na vitu kama hivyo. Tunazungumzia ile moment ambayo unaona timu inahitaji matokeo lakini bado hafanyi vizuri, then ndio unaona mwalimu amemtoa. Nadhani nitakuwa nimeelezea vizuri kuhusu issue ya nani ya niambie.
Yeah. Ya Pacome na kocha Pedro Goncalves jinsi ambavyo anakuwa anamtumia kwenye michezo mbalimbali. Kuna taarifa, unajua sasa joto la dabi ya Kariakoo tayari limeanza kupamba moto.
Na joto la Dar es Salaam ni kubwa sana.
Yes, sasa lakini mechi itapigwa visiwani Zanzibar.
Joto la Dar es Salaam usiache kuambia watazamaji, litatumaliza.
Sasa
Tuna hali mbaya Dar es Salaam.
basi joto la dabi ya Kariakoo pia limeanza kupamba moto. Upande wa pili wanasema waje na hatuwaogopi. Mimi kuna nyakati ambazo wanazitazama sana. Wakati Simba ambayo iko kwenye mazingira mabaya huwa ni ngumu sana kupata matokeo mbele ya Yanga. Ila Yanga hata kama ikiwa kwenye nyakati ngumu, kwa rekodi zinaonyesha kwamba kuna nyakati ambazo Yanga ikiwa kwenye wakati mgumu anapata matokeo kwa Simba. Hii Simba kipi ambacho kinawapa jeuri? Kwa sababu tumemgusia Pacome ambaye ni mchezaji muhimu sana kwa upande wa Yanga. Kipi kinawapa jeuri Simba?
Kinachowapa jeuri Simba ni recent performance ya Simba.
Iliyoongezwa, iliyochagizwa na maingizo mapya.
Yaani kinachowafanya Simba waamini kwamba hii dabi wanaenda kushinda ni recent performance ya timu yao, ndio inawaaminisha kwamba hii dabi tunaenda kushinda.
Florence, hapo kuna watu wanasema Simba ni ya kipindi kimoja, yani Simba ni ya dakika 45 basi.
Si ndio nakujibu? Shabiki yote yule wa Simba ambaye anakwambia Simba tunaenda kushinda mbele ya Yanga, kiburi hiyo inatokana na nini ambacho Simba wamekifanya kwenye game zilizopita. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Yani hiyo ndo kiburi ambayo wako nayo. Ila kwa mtu ambaye anajua mpira vizuri, amewatazama Yanga, anaangalia na timu yake ya Simba, kuna doubt kidogo anakuwa nayo kuelekea dabi.
Yeah.
Kwa hiyo kama Simba ingekuwa labda haichezi vizuri game zilizopita, trust me, usingesikia shabiki wa Simba anakuambia kwamba tunamtaka Yanga.
Yeah. Tunawataka Yanga.
Si unanielewa?
Ndio.
Ila kwa sababu Simba imefanya vizuri, imecheza game ya mwisho Champions League, ikaibuka na ushindi wa goli 1-0, kiwango kizuri, maingizo mapya ambayo yameingia yanaimbwa sana.
Yes. Yanaimbwa.
Ndio hiyo kiburi tunaoizungumza kwamba I have someone, si unanielewa amefunga, ametoa assist, nina fulani, nina fulani, mwambie huyo Yanga, hiyo Yanga aje.
Aje.
Ila kwa mtu ambaye anajua mpira ukiweka kwenye level hivi unasema wait, hii mechi ni
Kuna wakati mzani umeegemea upande mmoja.
unaona kama hii mechi ni ngumu sana. So shabiki unamuelewa ni kwa sababu yeye anapenda timu yake.
Yeah.
Ni anaangalia pale mpira unakodunda na pale mpira unakoishia. Ahmed Arajiga anapopuliza kipenga, wale wa Azam wakimuonyesha pale, furaha yake inakuwa imeishia pale.
Yeah.
Kwa moment anayoikumbuka ni Anicet Oura kapiga chuma, kapiga chenga, katoa cross, ndio vitu ambavyo anabaki navyo.
Yeah. Anabaki nazo. Yeah.
Ila ukija tactically unaangalia squad ya timu ilivyo, unaangalia kwa sababu mimi huwa sipendi sana kumaliza vitu, lakini mimi huwa hata mtu akiniambia mchezaji fulani anacheza vibaya, huwa anazingatia sana position ya yule mchezaji, anacheza position gani, majukumu yake mama ni yapi uwanjani, then ndo naweza nikasema kweli huyu jamaa anacheza vibaya.
Yeah. Muda. Yeah. Yeah.
Sina nielewa.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwa wana Simba wana ingizo jipya wamefanya si unakumbuka hata kwa Mpanzu ilivyokuwa.
Anicet Oura, Libasse Gueye, Clatous Chota Chama.
Wametoka kucheza finali ya CAF Confederation, wamecheza vizuri.
Yeah.
Kigezo kikawa Dane Beira akatuangusha. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuchukua lile kombe, tuna squad nzuri ya kwenda kupambana na Young Africans.
Yeah.
What happened? Si unanielewa eh? Simba akafungwa goli 2-0.
Lawama.
Tena waamuzi walikuwa na kwa hiyo shabiki yoyote wa Simba ambaye anakwambia kwamba tunaenda kuwafunga Yanga, hiyo kiburi ya kuzungumza hivyo inatokana na Recent performance ya timu yake.
Yakaja mambo ya X Factor player. Ya Simba.
Ila timu ingekuwa labda haifanyi vizuri ndio angekuwa na kwambia hivyo. Mfano mzuri, Yanga si ameshindwa kufanya kwenda robo finali.
Yes.
Lakini unaona ambacho wanakiongea mashabiki wa Yanga, wanasemaje? Timu yao hii wanawapongeza.
Imecheza vizuri, watajaribu msimu ujao.
Hamna aliyewalaumu. Si unanielewa?
Yeah.
Mashabiki wa Simba wakiwacheka na wenyewe wanacheka. Unajua ni kwa nini?
Yeah.
Ni kwa sababu Yanga nao pia imecheza vizuri.
Yes.
Alafu wachezaji wake walioingizwa nao pia wamecheza vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo kila mtu ana kiburi. Yaani kila mtu ana kiburi, kiburi inayotokana na mtu fulani aliyoko nyuma. Yaani ni kama ile zamani mtu anakwambia niguse uone, unajua mimi mtoto wa nani? Si unanielewa?
Yes, nyuma yake kuna mtu mwenye nguvu.
Ehe, kwa hiyo kila mtu ana kiburi. Yaani kila mtu anasema nina Depu, huyu mwingine anakwambia nina Anicet Oura, nina Libasa Gueye.
Na aura. Geye.
Sasa dabi, yani Mungu huwa mwema sana. Dabi ndio inaenda kukuonyesha kwamba mzee huyu Depu wa kawaida tu alikuwa hajakutana na Rushine De Reuck ndugu yangu. Unajua mzee huyu Anicet Oura wa kawaida tu. Alikuwa hajakutana tu na Ibrahim Hamad Bacca she.
Hajakutana na Tola kwa yao.
Si huyu hapa. Si unamuona performance yake? Sasa yani kwa nini nakwambia? Kwa sababu dabi inakupa kile ambacho unasema kweli, kwa sababu class haziko tofauti. Yani klasi zenu hazitofautiani sana. Nature ya aina, yani mnaenda kucheza mpira wenu kivyenu, klasi yenu haitofautiani sana, uwanja wa kwenu, mazingira ya kwenu, kwa hiyo mtamalizana tu.
Yeah.
Kila mtu ataonekana
Kwa hiyo tumalize kwa kusema hivi, kipimo cha ubora wa Yanga ni Simba na kipimo cha ubora wa Simba ni Yanga.
uwezo ukanani hivyo, lakini dabi huwa inatuonyesha klasi za baadhi ya wachezaji.
Okay.
Yani mfano kama Yanga na Simba, actually ukimwangalia Yanga kwa sasa ndio ana kikosi kizuri kumzidi Simba.
Yeah.
Huo ndio uhalisia, si ndio?
Yes. Yeah.
Lakini mnaweza mkakutana kwenye dabi hivi. Yaani dabi haikuonyeshi kwamba fulani ndio ana kikosi kizuri.
Yes.
Lakini dabi inakuonyesha wewe bado unapaswa uendelee kupambana zaidi na zaidi. Si unaelewa?
Ndio.
Yaani unaweza kuwa na kikosi kizuri ila ndugu yangu ni kweli una kikosi, hata Simba sana kikosi kizuri.
Yeah.
Lakini dabi ndio itakuaminisha kwamba kumbe mzee sisi kikosi chetu ni kizuri ila sio kama cha hatuna hiyo performance.
Bado cha wenzetu. Naondoka na pointi yako moja ya kiburi, pengine ndio sababu Yanga anapata hasira na kumpiga chuma 5.
Yaani hata wewe unaona, hata wewe. Yaani mimi na tukitunishiana hapo, anambia mimi babangu waziri mkuu, kwambia na mimi babangu makamu wa rais. So yani kila mtu ana mtu fulani kichwani.
Yes. Anavimba na mtu aliyeko nyuma yake.
Unanielewa? Yani kuna nani nyuma? Ndio hiyo yani ya Simba na.
Basi ushamaliza.
Kwa hiyo Simba na matokeo ya nyuma kafanya fresh fresh. Yanga na kikosi chake katolewa, ndio mashabiki wake wanacheka kwa sababu wana kikosi kizuri. Yaani wameshaona Yanga yao iko vipi na hao wameshaona Simba yao iko vipi. Kwa mfano Simba angefungwa hapa katikati she.
Iko vipi? Yeah?
We, mbona dabi ingekuwa kinywa?
Wangekimbiana.
Yeah.
Bana, huyo ni Florence Lenatus anasema kinachowasukuma Simba kuitaka dabi ya Kariakoo kwa maana tarehe 1 mwezi wa 3 ni kiburi ambayo inasababishwa na wachezaji wapya ambao wameingia kikosini dirisha hili la mwezi Januari. Hapo nazungumzia Anicet Oura, Libasa Gueye, Triple C Mwamba Lusaka pamoja na beki anaitwa Ismail Toure.
Ismail Toure.
Yes, yuko pale chuma kipya kabisa.
Yule.
Alafu kuna jitu jingine liko pale pembeni.
Yule Ismail Toure yule.
Bwana, Simba na watu. Bado. Bana, tutafahamu tarehe 1. Mimi ni Alois Sagara, nilikuwa na Florence Lenatus. Tukutane tena wakati mwingine. Nyuma kamera alikuwa ni Mr. Paco. Bye bye.